Nyinyi mkipima, mimi akili yangu inafanana na hii kama hii ya Peter Salasya hii. Ndio mimi naambia huyu Salasya, hiyo bangi unavuta ifanye kazi Mumias East, si hapa Bungoma. Ati atalitandika. Yeye anaweza tandika mimi hapa. Sisi tufanye siasa ambayo ni ya heshima. Tufanye siasa ambayo inapeleka watu mbele. Siasa ambayo inapatia watu matumaini. We should differentiate between political theatrics and the politics of development that will make a difference in the Kenyan people. That is what we should do as a Kenyan people. Mimi nafikiria kanisa mumefanya maombi yote ya kufukuza shetani. Na shetani ni kama alihama hii Kenya. What we need to do as a church, we need to begin to pray for every leader so that we begin to be responsible about what comes out of our mouth. What comes out of our mouth should be calculated, should be something that your audience will go home with some optimism that our leader has said something that will improve their life. Jambo yangu ya tatu, sio mimi ambaye nilileta serikali. Wakenya wote from 1963 wakati tulipata uhuru ndio waleta serikali, kwamba Wakenya wakuwa wanapiga kura ya kuchagua serikali. Wakenya wamekuwa wakifanya hivyo up to date. Mpaka leo serikali ambayo iko ni ya Kenya Kwanza. Na mimi nikiwa mjumbe ya Kimilili, Mheshimiwa Jaga will tell you that a member of parliament, you have got two different types of responsibility. Number one, you have an individual responsibility of developing your constituency and the people that put you in that place. And you also have a collective responsibility as parliament. Sababu what happens in parliament, wewe peke yako huwezi ukabadilisha. Parliament is a game of numbers. Hata Mheshimiwa Eseli ameongea hapa kuhusu maneno ya walimu ya